Hii ni Toka Zamani TV, bila Shehani Msaina. Kwa karibu zaidi na sisi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Kikosi cha Yanga Sports Club hii leo kimeanza safari ya kuelekea nchini Ghana kwa ajili ya mchezo wao wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Medeama, mchezo wa tatu katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga wanakwenda katika mchezo huo wakiwa na kumbukumbu ya kupata sare katika uwanja wa nyumbani ya goli 1-1 dhidi ya Al Ahly. Kabla ya hapo wana kumbukumbu ya kupata kipigo katika mchezo wao wa kwanza dhidi ya CR Belouizdad kutoka Algeria. Hapa afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe anaeleza utimamu wa kikosi chake huku akizungumzia hali ya beki Lomalisa.
Tunakwenda tukiwa na mengi sana kichwani kwa sababu ya matokeo ambayo tuko nao sasa hivi. Haya masuala ya miaka ya nyuma tulifungwa ngapi, hayo yapo tu kwenye historia. Lakini kitu ambacho kinatumiza kichwa sasa hivi ni alama zetu kwenye kundi letu. Ndio focus tunaiweka hapo. Hii Champions League unacheza tuna hesabu. Kama ulifeli somo la hesabu hapa kwenye Champions League kichwa kitakuuma.
Okay.
Lazima ucheze na hesabu zako vizuri. Pointi zibakia ngapi, unatakiwa upate ngapi, mwenzako afanyeje, fanyeje.
Ndo ule mchezo wa tukiwaki, wakishinda tukidraw.
Kabisa kabisa. Ndio maana unatakiwa upige hesabu zako vizuri kabisa kwenye hii Champions League. Kwa hiyo tunakwenda tukijua tunajua kabisa kuna historia ipo imeshawekwa miaka ya nyuma, lakini sisi kinachotuumiza kichwa ni namna gani tunaweza kupanga hesabu zetu vizuri kwenye hatua hii ya makundi tukaweza kukata tiketi ya kwenda hatua robo finali. Tunaye Nickson Kibabage. Umeelewa? Tunafahamu Lomalisa yupo na quality kubwa, lakini hii ni Yanga, ni timu iliyokusanya wachezaji wenye quality kubwa. Kwa hiyo tunaye Nickson Kibabage na mliona mechi na Ali alivyoingia, alikiwasha. Na hapa kwenye ndege nitatumia masaa mengi sana kuzungumza naye Kibabage kwa sababu mimi najua Kibabage anaweza kufanya makubwa. Mimi binafsi namuamini sana Kibabage anaweza kufanya makubwa, na hii ndiyo platform imekuja ya yeye kwenda kusimama na kuonyesha kwamba hatukumtoa kule Singida tukamwachanisha na Alizeti. Kuna watu wapo kule, kwa mfano kina Huseni, yule msemaji wa Singida, safari kama hizi hawezi kuzipata.
Masanza. Lakini alienda Cairo.
Kwa safari anaenda kufanya shopping. Wewe mashindano safari moja? Hawezi kuwa mashindano. Safari moja Huseni, safari moja. Ameenda na begi dogo au na begi kubwa, kanzu, misuli, perfume nini, haiwezi kuwa safari. Sisi tupo kwenye safari nyingi. Kwa hiyo nitakwenda kumwambia Nickson Kibabage, mdogo wangu, hii ndio hatua ya wewe kwenda kuonyesha sasa una deserve kuwa mchezaji mkubwa na mchezaji ambaye kweli umepita kwenye madaraja yote ya timu za, yani katika player ambao amekuwa katika misingi ya mpira kwenye nchi yetu, Kibabage yupo kwa sababu amekuwa kwenye level zote hadi kufikia sasa.
Yes.
Tutazungumza naye na naamini atakuja kuziba hilo pengo vizuri na wananchi tutapata furaha.
Miongoni mwa wachezaji ambao wamezungumzia utayari wa kikosi cha Yanga ni beki Dickson Job.
Kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya kwenda kupambana na kupambania nembo ya Yanga, na tunaamini tutapambana kwa 100% na tutapata matokeo katika mchezo huu. Nguvu, kwa sababu ukiangalia katika grupu letu na bado tuna nafasi kubwa. Isitoshe ukiangalia katika mchezo unaokuja ni muhimu kwetu kupata matokeo na tunaamini tutapata matokeo katika mchezo huu.
Pamoja na kuwa na alama moja katika msimamo wa kundi D ambalo Yanga yupo, Yanga ambayo itashuka dimbani Ijumaa saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki huko nchini Ghana dhidi ya Medeama. Katika msimamo wa kundi hilo Yanga wapo katika nafasi ya 4 wakiburuza mkia. Al Ahly wao wakiwa wanaongoza katika kundi hilo wakiwa na jumla ya alama 4, CR Belouizdad wakiwa katika nafasi ya pili wakiwa na jumla ya alama 3, wakati Medeama wao wapo katika nafasi ya 3 wakiwa wamejikusanyia alama 3. Yanga wao wamecheza michezo miwili na kupata sare moja katika mchezo wa nyumbani dhidi ya Al Ahly. Kazi yetu ni kukupa taarifa pale ambapo zinajitokeza. Kwa karibu zaidi na sisi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako.